Basi hii ni semina yetu inayohusu sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ndio kichwa cha ujumbe wetu. Asante Roho Mtakatifu, maana utaenda kutupa hekima yako na utaenda kutupa ile maana yako ya mbinguni iliyofichwa. Utatufunulia leo kwenye maarifa yako na hekima yako, nasi tutazidi kukura katika namna tofauti, kukuelewa hatua kwa hatua, hata tumefikia mwisho kabisa wa semina hii. Hata kufika mahali hapa ukatukamilishe katika maarifa yako haya ya mwisho, katika kukujua wewe zaidi, lile tusiolijua tukalifahamu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu sema amen. Sema amen. Amen. Binafsi ninapenda kuutambua uwepo wa Mungu Baba mahali hapa. Binafsi ninapenda kutambua uwepo wa Yesu Kristo wa Nazareti mahali hapa. Amen. Binafsi napenda kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Haleluya. Amen. Mpigie tena Roho Mtakatifu makofi. Mpigie tena Roho Mtakatifu makofi. Waweza kukaa chini. Mungu wangu ninayemwabudu na akabadilishe maisha yako yote kwa historia.
Amen.
Narudia tena, Mungu wangu ninayemwabudu akabadilishe maisha yako yote kwa stori yake.
Amen.
Akapitisha stori yake ndani ya maisha yako na historia yako ikabadilike.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu. Historia yangu ni lazima ibadilike. Kwa jina la Yesu. Historia yangu ni lazima ibadilike. Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen. Sasa tulikuwa tunazungumza juu ya sauti ya Mungu, nikakwambia sauti ya Mungu ni tofauti na lugha ya Mungu. Nikakuchambulia vizuri, tunapozungumza sauti ya Mungu ni lazima tuwe na mtu wa pili. Kwa nini? Kwa sababu katika mchakato wa sauti ya Mungu kuna mambo kama manne, amen, ya kupitia. Jambo la kwanza ni Mungu katika kusema, lakini jambo la pili nikasema kwamba ni ulimwengu wa roho, lakini jambo la tatu nikasema kwamba ni mtu wa pili. Amen. Jambo la mwisho nikasema kwamba ni mwili. Nikasema kwa nini kwamba kuna ulimwengu wa roho? Sababu ya kuwepo ulimwengu wa roho ni kwamba Mungu ni roho, mtu naye ni roho katika mtu wake wa pili. Kwa hiyo mtu anayo mamlaka kuingia rohoni kwa sababu mtu ni roho katika mtu wake wa pili. Na ili Mungu aseme na ili Mungu aongee ni lazima ulimwengu wa roho uwepo na mtu wa pili awepo. Amen. Nikakuchambulia vizuri sana na nikasema leo tutamalizia vipengele viwili vilivyobakia. Kipengele chenyewe ni uelewa, eka mabano ubongo, na kipengele kingine cha mwisho ni lugha ya Mungu. Lakini nilikuelezea ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukajua ukweli wa sauti. Maana nikasema watu wengi pia wanachanganyikiwa juu ya ukweli wa sauti. Wanashindwa kuelewa sauti ya Mungu ni ipi, sauti ya mtumishi ni ipi. Watu wengi wameumbishwa na sauti. Utasikia Bwana amesema, Bwana ameongea. Amen. Lakini anashindwa kuelewa. Lakini muda mwingine pia hata Mungu katika kuongea na huyo mtu pia anaweza pia asielewe. Amen. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu ni bahari pana sana, inayohitajika ifunguliwe kweli kweli. Hebu sema sauti ya Mungu ni bahari pana inayohitajika ifunguliwe kweli kweli. Sema sauti ya Mungu ni bahari pana ninayotakiwa kuijua kweli kweli. Sasa nikakueleza kwamba kuna mambo matatu. Kuna roho ya sauti, kuna uwezo wa kumruhusu Roho Mtakatifu na uwezo wa kujua rohoni. Nikasema mambo haya matatu yanapokutana pamoja, basi ukweli wa sauti unapatikana. Mtu anakuwa anaelewa Uhalisia wa sauti upoje? Nikakuelezea vizuri juu ya roho ya sauti. Nikasema kila sauti ina roho ndani yake na kila sauti ina mamlaka, inayopushi hiyo sauti. Nikakufafanulia vizuri kabisa. Nikasema usikii sauti lakini unasikia roho. Kwa kila sauti unasikia sio tu sauti. Nikasema ni nini? Ni roho. Maanake sauti imebebwa au imeambatanishwa na kitu kinachoitwa roho ya nini? Roho ya sauti. Hem, sema sauti imeambatanishwa na roho ya sauti. Kwa hiyo kama sauti imeambatanishwa na roho ya sauti, basi sauti tutakayosikia sio tu sauti, sauti tutakayosikia ni roho. Hebu sema sauti tutakayosikia sio tu sauti. Sauti tutakayosikia ni roho. Ni roho. Tukamalizia hivyo. Lakini nikakuchambulia pia kwa mapana yake, nikakwambia uwezo wa kumruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ili aongee, Roho Mtakatifu ili aseme, ni lazima mtu afahamu namna ya kumruhusu nani? Roho Mtakatifu. Nikasema watu wengi wanatamani kumsikia Roho Mtakatifu aongee, watu wengi wanatamani kumsikia Roho Mtakatifu aseme, watu wengi wanatamani kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, lakini hawaisikii sauti ya Roho Mtakatifu. Nikasema kwa nini hawaisikii sauti ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu watu wengi hatujaweka makubaliano au hatujaweka mkataba. Mungu wangu awabariki sana kwa kutendea kazi hili somo. Amen. Neema ya Kristo ikazidishe kwenu kwa jina la Yesu. Maana gani? Kwa sababu ili tuweze kuendelea zaidi juu ni lazima tuwe na maarifa ya juu. Ila kama tunataka kuendelea juu na hatuna maarifa ya juu, ni lazima tushuke chini. Cha kwanza kinachomshusha mtu chini kutoka juu ni maarifa. Hebu kinachomshusha mtu chini, sema kinachomshusha mtu chini kutoka juu ni maarifa. Kwa hiyo maarifa ndio waga anamshusha mtu chini vu. Ila pia maarifa waga anampandisha mtu vu. Kwa hiyo kupanda na kushuka ni maarifa. Kuinuliwa na kubarikiwa ni maarifa. Nasema ukainuliwe na ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Sasa nikasema kuna njia za sauti ya Mungu. Nikakuelezea kuna ndoto na maono. Nikasema kuna mawazo na taswira. Nikasema kuna neno la Mungu. Nikasema kuna mwili na nikasema kuna kinywa cha mtumishi wa Mungu. Juu ya ndoto na maono nikafafanua vya kutosha sana. Juu ya mawazo na taswira nikafafanua vya kutosha sana. Na juu ya neno la Mungu, mwili pamoja na kinywa cha mtumishi. Sasa leo tunaendelea na kipengele kinachofuata kinaitwa uelewa. Alafu utafunga mabano, utaandika ubongo. Alafu unaweza ukawekea pia kideshi mbele, ukaweka akili. Sauti ya Mungu inafanya kazi kwenye aspect ya uelewa. Sauti ya Mungu inatenda kazi kwenye aspect ya akili. Kama vile tunavyoona kuna akili za kimwili, pia zipo akili za kiroho. Na ndio maana katika neno lake akasema akili zake hazichunguziki. Amen. Maana yake Mungu mwenyewe naye ana akili. Ina maana wakati anamuumba mwanadamu mpaka akampa akili, akampa uelewa, akampa ubongo. Amen. Maana yake hii idea haikuzaliwa nje yake, ilizaliwa ndani yake, kwa sababu mwenyewe ana akili, ndio maana akafanya. Biblia inasema hivi katika Mwanzo, na tumfanye mtu kwa sura na mfano, sio tu kwa sura, akachukua vyote vya Mungu. Bwana asifiwe. Akachukua mpaka akili ya Mungu. Kwa kila mwanadamu unayemwona ana akili ya Mungu. Lakini akili ya Mungu inakaa wapi? Je, akili ya Mungu inakaa kwenye hili jumba la nje? Akili ya Mungu inakaa wapi? Akili ya Mungu inakaa kwenye mtu wa pili. Bible inasema mtu wa kwanza atoka katika nchi wa udongo.
Mtu wa pili atokea mbinguni. Maanake mtu wa kwanza ni mwili, lakini mtu wa pili ni roho. Kwa hiyo tunaposema amechukua vya Mungu, hivyo vya Mungu vinakaa wapi kwa huyu mtu mwenye mwili? Hivyo vya Mungu vinakaa kwenye roho, ndani ya huu mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa akili yake na mambo yake yote ya rohoni au umungu wake kwa mtu uko kwenye nini? Kwenye roho. Aliposema kwamba sisi ni wana wa Mungu, aliposema kwamba sisi ni watoto wa Mungu, ule utoto wetu na ule uwana wetu upo kwenye mtu wetu wa pili, si mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza umeketi umiliki wetu katika yeye. Akasema mimi ni Mungu wa wote wenye miili. Amen. Maanake kila unayemuona mwenye mwili unaona umiliki wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo lugha nyingine ya mwili ni kwamba umeona kile kinachomilikiwa na Mungu, au ndio wale walio wake wa wote wenye mwili, ndio kazi ya mwili. Lakini vipi roho? Sema amen. Vipi roho? Sema amen. Kazi ya roho ni kuchukua ule uungu wake, ile sehemu ya umungu wake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Alipotoa uwezo, uwezo ndio mtu akafanyika. Amen. Sio tu uwezo, maana ya kutoa, bali wote waliompokea akawapa, akatoa, akawapa, akatoa. Hebu sema bali wote waliompokea akawapa. Tafsiri ya kuwapa ni kutoa, maanake kuna ule umungu wake akampa mtu. Kuna kile cha kwake cha kimungu akakitoa kwa binadamu. Amen. Bali wote waliompokea aliwapa, sio aliwapa, alitoa. Amen. Kuna ule uyeyeyeye akampa mtu, ila kile alichokitoa katika yeye akampa mtu kinakaa kwa mtu wa pili ambaye ni roho atokea mbinguni. Sasa ili uweze kusikia sauti ya Mungu, ili uweze kuielewa sauti ya Mungu, ili uweze kuimaintain sauti ya Mungu, akili ni muhimu sana. Mwambie jirani yako, jirani, akili ni muhimu kwenye sauti ya Mungu. Ongea kama aliye hai, sema akili ni muhimu kwenye sauti ya Mungu. Sasa akili ndio inatoa mtu aelewe hii sauti. Tukitoa akili ya Mungu kwenye sauti ya Mungu, tunampata mtu asiyeelewa sauti ya Mungu. Ila akili inatoa huyu mtu aelewe sauti ya Mungu. Ukimtenganisha mtu na akili rohoni, maana yake umemtenganisha mtu na sauti ya Mungu. Why? Kwa sababu mtu asielewa sauti ya Mungu ni sawasawa na mtu aliyetenganishwa na sauti ya Mungu. Lakini mtu mwenye kuielewa sauti ya Mungu ni sawasawa na mtu aliyefungamanishwa na sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akaweka akili ili tuelewe sauti yake. Sema Mungu akaweka akili ili tuelewe sauti yake. Sema tena, Mungu akaweka akili ili nielewe sauti yake. Sasa ili sauti ya Mungu ieleweke, akili ni muhimu rohoni. Ili sauti ya Mungu ifahamike, akili ni muhimu rohoni. Sasa tuangalie katika kitabu cha Danieli. Lakini usisahau, akili ni kingine, uelewa ni kingine. Narudia tena, I mean sauti ya Mungu ni kingine, akili ni kingine. Amen. Sauti ya Mungu ni kingine, akili ni kingine. Sema sauti ya Mungu ni kingine, alafu akili ni kingine. Sema tena, sauti ya Mungu ni kingine, alafu akili ni kingine.
Tusome Danieli 5:24 mpaka 30. Basi Bible inasema kwamba ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene Mene Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao umepewa Wamedi na Wajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao akamvisha Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa. Sasa twende taratibu nielewe vizuri. Nimesema sauti ya Mungu ni kingine, akili ni kingine. Ni vitu ambavyo hatuwezi kuvichanganisha. Yaani kila kitu kina utawala wake. Unaposema akili maana kuna utawala wa akili, na unaposema sauti maana kuna utawala wa sauti, lakini vinategemeana. Akili ndio inatoa kuelewa hiyo sauti ya Mungu. Amen. Sasa tunaona katika Danieli hapa huyu Belshaza akaona kitu kimeandikwa Mene Mene Tekeli na Peresi. Kuona aliona, kuona. Nauliza, kuona aliona, kuona. Nauliza, kuona aliona, kuona. Aliona. Lakini maana alikuwa nayo, hakuwa nayo? Hakuwa nayo. Maana aliitoa Danieli. Kumbe aliona, lakini maana hakuwa nayo. Aliona, lakini maana hakuwa nayo. Tafsiri yake ni nini? Ni hivi. Unaweza ukaona na unaweza ukasikia kweli, lakini kama hakuna akili huwezi kuelewa kitu. Iko kitu kimekuja tu basi, hamna kitu. Kwa hiyo ili uweze kupata maana kile unachotakiwa kukiona, ili uweze kupata maana kile unachotakiwa kukisikia, ni lazima akili uwepo. Sasa Danieli ni mtu, Belshaza ni mtu, lakini walipishana kwenye akili. Narudia tena, Danieli ni mtu. Sema Danieli ni mtu, Belshaza ni mtu. Sema Danieli ni mtu, Belshaza ni mtu. Lakini ni ajabu sana Belshaza ambaye ndio kaona hajui maana, afu akamfuata Danieli akampa maana. Sasa Danieli akampa maana halisi. Ulishawahi kujiuliza labda akamfuata Danieli afu akampa maana nyingine tofauti na ile? Si unanielewa vizuri? Ndio maana ni muhimu unapoisikia sauti ya Mungu, angalau Mungu basi azungumze nawe nini kile alichomaanisha. Au la sivyo uwe na mtumishi wako kusikia sauti ya Mungu. Na ndio maana mfalme akamwanoint Danieli. Amen. Akamfanya kuwa mtu wangapi? Watatu. Maanake kile kitokea tena kesi ya namna hii, Danieli ndo atakayekuwa anahusika. Sema tena, kila itakapokuwa ikitokea changamoto ya namna hii, Danieli atahusika. Hiyo ndo tafsiri ambayo kuwekwa kuwa mtu wangapi? Watatu. Sasa tunajifunza nini? Kitu cha kwanza tunachojifunza ni kwamba kama huna akili ya sauti ya Mungu, ni lazima uwe na mtu wako maalum wa kukusikilizisha sauti ya Mungu. Jambo la kwanza. Yaani kama huna akili ya sauti ya Mungu, yaani kufahamu kile Mungu anachokizungumzisha, ni muhimu sana ukawa na mtu wako, sio watu, mtu, sio watumishi, mtumishi. Tunaelewana vizuri? Kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu tu basi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la kujifunza ni kwamba sauti ya Mungu inapokuja, inakuja kwa ajili ya watu wenye akili.
Hebu sema hivi, sauti ya Mungu inapokuja inakuja kwa ajili ya watu wenye akili. Sauti ya Mungu haendagi kwa mtu asiye na akili. Hapa. Na ikienda kwake labda Mungu awe amedhamiria huyo mtu amfuate fulani ili akampe maana. Ikitokea hiyo aspect. Ila mara nyingi sauti ya Mungu hutembea kwa watu wenye akili. Ndio maana ni muhimu sana ukajifunza kuongeza akili zako za rohoni. Narudia tena. Na ndio maana ni muhimu sana ukajifunza kuongeza akili zako za rohoni. La sivyo kuna vitu vya rohoni utavimisi. Kuingia mbinguni utaingia, lakini duniani kuna vitu utakuwa umevimisi. Kuingia mbinguni utaingia, lakini ile 100 duniani ukawa umeimisi. Ukajikuta kwenye 100 duniani una 20 tu duniani. Hapo ndio umeishi, ndio umemwona Mungu. Maana Biblia inasema duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Lakini unaweza ukajikuta kabisa duniani hapa umeishi, umepokea 20 tu au 15 ya asilimia nzima ya maisha yako juu ya wewe kumuona Mungu. Alafu asilimia zingine zote ukaziacha. Au ukajikuta asilimia 40 au asilimia 10, hata asilimia 1 tu ya kumuona Mungu ndani ya maisha yako kabisa. Kwa nini? Ili upate zile 100 za duniani ni lazima akili usike ya rohoni. Watoto wa Mungu wengi katika akili rohoni wamekaaga tu. Lakini akili ni kitu kikubwa sana. Ni lazima utembee katika ufahamu. Sasa akili iliyofungwa ni nafsi iliyofungwa. Akili na operate kwenye nafsi. Yaani hatuwezi kutenganisha nafsi na akili. Nafsi iko ndani, I mean, akili iko ndani ya nini? Ya nafsi. Sasa zile operation zote za akili, amen, za akili zinatoka katika nini? Katika nafsi. Mchakato mzima wa akili. Kwa hiyo ukiona kuna shida ya akili rohoni mwako juu ya Mungu, changamoto ni nafsi. Sema changamoto ni nafsi. Sema changamoto ni nafsi. Karabashabuko rimboko tipai. Hey, ribosha paka tadedoko brother. Kwa changamoto ni nini? Ni nafsi. Sasa kwa sababu changamoto ni nafsi, ili huyu mtu akili zake zizalishwe, ziboreshwe, nafsi ni lazima iwekwe huru. Asilimia ya matatizo yote ni akili. Mwambie jirani yako, asilimia ya matatizo yote ni akili. Usisumbuke na kuhangaika, jitahidi kuongeza akili. Na ndio maana Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia, amen, kwa kukosa nini? Maarifa. Sio tu kwa kukosa maarifa, maana kwa kukosa akili ni wajinga. Yaani Mungu akakustai akukuita mjinga, akasema tu umekosa maarifa. Lakini si tu maarifa, tunasema umekosa akili, ni mjinga. Amen. Watu wengi wanaangamia kwa sababu kuna akili wamekosa. Dawa ya kwanza kuzuia maisha yako yasiangamie ni kuhakikisha umepata akili. Shetani akikuzidi eneo la akili, hata ukatamkiwa na mtumishi gani huku duniani mwenye nguvu, hilo eneo hutaliona likifanikiwa. Tatizo kubwa, watoto wa Mungu wanapenda urahisi. Masbe, pokea. Yeah, I receive, I receive. I connect. Mpaka viti. Hey, kanyanyuka kalukaluka. Amen. Lakini tukienda kesho bado yupo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo mengine hayawezekani bila maarifa. Yanawezekana kwa akili. Amen. Watu wangu wanaangamizwa, amen, kwa kukosa nini? Maarifa. Unaweza ukaangamia kiuchumi, unaweza ukaangamia kiafya, kifamilia, kimambo yako yote, ukashangaa how imekuwa hivi. Sasa ukitaka kurudisha vile vilivyoangamia, rudisha kila akili ambayo imepotea. Ukiona kuna uharibifu umetokea, maanake kuna akili iliyopigwa. Amen. Ukiona kuna bali imetokea, ujue kuna akili ambayo imepigwa. Ukiona kuna ovu limetokea, ujue kuna akili ambayo imepigwa.
Sio, unanielewa vizuri? Na ukitaka kurudisha kile ambacho kimetokea, kile ambacho kimepotea, kile cha kwako kilichopotea, maana yake ni kuirudisha ile akili iliyopigwa. Nyanyua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kama Mungu wangu ishivyo, kila akili yangu iliyopigwa leo hii ninairudisha kwa jina la Yesu. Leo hii ninairudisha kwa damu ya Yesu. Sema fire! Ninairudisha akili yangu. Amen. Usisahau, ukiona kuna eneo umepigwa, ukiona kuna eneo shetani amepata nafasi kwako, ukiona kuna eneo ambalo nawe unajiita eti ninajaribu, ukaona kuna eneo tunalosema nina changamoto, hakuna changamoto inayoinuka bila kupiga akili. Kila tatizo linaloinuka kwa mtu manake mlango wa kwanza kufungua ni akili. Amen. Yeah. Kwa ukiona kuna jambo ambalo limejiinua, halikuinuka tu, kuna akili iliyopigwa. Na ndio maana kuna wakati unafika unawaza hupati mwafaka wa maisha. Why? Kwa kuwa kuna akili iliyopigwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, ni lazima nipate mwafaka wa maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, ni lazima nipate mwafaka wa maisha yangu. Shetani amewafanya watoto wa Mungu wakose miafaka yao juu ya maisha yao kupitia akili. Narudia, shetani amewafanya watoto wa Mungu wakose mwafaka kamili wa maisha yao kwa ajili ya akili. Ukiona kuna jambo limejiinua la tofauti nje ya Mungu, ujue kuna akili iliyopigwa, ndio maana hilo jambo limeinuka. Na ukitaka kurudisha jibu la hilo jambo, maana yake ni kurudisha akili ile iliyopigwa. Kwa mara nyingi watu hawajawahi kurudisha akili zao zilizopigwa. Hawaingiagi huko kwenye kurudisha. Ila utamkuta akiomba baraka, baba baraka, baraka, baraka. Neno lako linasema. Utasema hivyo lakini kuna akili imepigwa. Ili uanze kuona iko unachokisema, akili inyanyuke kwanza. Amen. Na ndio maana kuna wakati Yesu akaambia watu, akaambia hamjui muombayo. Amen. Unaweza ukajiuliza huyu mtu anaomba, halafu Yesu mwenyewe anamwambia hamjui muombayo. Maana yake kuna principle na kuna kanuni ambazo zinatakiwa zionekane au zichukue nafasi, ndipo tuseme huyu mtu anajua kuomba. Sasa kwenye kuomba, sehemu ambayo akili yako imepigwa, hakunaga jibu hapo, kwa sababu akili imepigwa. Na hiyo akili iliyopigwa ndio ilifungulia mlango wa hilo jambo kupitia mpaka hilo jambo likainuka. Sasa ili umuone Mungu, inua kwanza akili iliyopigwa, ifufue kwanza. Maana hiyo imetoka sehemu ya umungu ukaletwa kwako. Bali wote waliompokea akawapa uwezo. Kuna kile ulichopewa cha kimungu kikaingia kwako. Amen. Na kilipoingia kwako kikakaa kwako. Vingine ndio tukaviita akili. Amen. Kwa sababu akili ni mlango. Amen. Kwa kuwa makini sana. Muda mwingine usisumbuke kuvunja. Hebu inua hii akili iliyopigwa. Usisumbuke kutuma makombora. Hebu inua hii akili iliyopigwa. Usisumbuke kuomba kwa namna nyingine. Inua akili iliyopigwa. Bwana asifiwe. Akili iliyopigwa ikiinuka inainua jibu. Kwa sababu jibu limefichwa kwenye ile akili iliyopigwa. Mwambie jirani yako, jibu limefichwa kwenye akili iliyopigwa. Jibu limefichwa kwenye akili iliyopigwa, akili iliyoshushwa, jibu ndo limekaa hapo. Kwa ukiona kuna changamoto, ukiona tuna kitu nakita jaribu eti tatizo, hapana. Trust me. Trust me. Niamini ninachokueleza. Amini, amini nakueleza hilo ya kwamba hakuna changamoto inayoweza kuinuka kama hakuna akili iliyopigwa. Akili iliyopigwa ndio inainua changamoto, inainua majaribu, inainua na mambo ambayo mengine mtu yanamkwaza, mambo yanamkosesha amani. Na jambo la kwanza la kushuhudia ushuhuda huu, wewe mtu unaipitia jaribu, trust me, kuna wakati ule kuwaza afu ukafika mwisho ukajikuta huna la kufanya. Anaipitia changamoto, kuna wakati aliyekuwaza akafika mwisho afu akajikuta hana la kufanya.
Yaani akili zake akafika mwisho kabisa, yeye nimefika mwisho. Alafu akajikuta hana la nini la kufanya, akamwachia Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Ni uthibitisho tosha kwamba hakuna chochote kinachoweza kuinuka kwa mtu kama hakuna akili iliyopigwa. Sasa shetani anachofanya, anasaulisha watoto wa Mungu wasikomboe akili iliyopigwa, anawasaulisha hapo, alafu anawafungulia mlango wa wao kuomba sana. Unaweza ukaomba sana, lakini akili kama bado haijainuka, imepigwa, kile ulichokiomba hutakiona hata kidogo. Na ili ukione ni lazima uinue akili iliyopigwa. Hakuna muujiza usiokuwa connected na akili. Narudia, hakuna muujiza, sema hakuna muujiza usiokuwa connected na akili. Yesu ili aongeze samaki mpaka Petro na wenzake wakazidiwa chombo, maana samaki wakajaa mpaka chombo kikataka kuvunjika. Yesu akaendea watu wenye akili ya kuvua. Amen. Akaendea wenye akili zao za kuvua. Hey, vipi bwana, tumevua hapo usiku kucha hamna kitu. Wenye akili zao kuvua, watu wenye experience hiyo. Hey, kweli kweli, sasa twendeni na experience yenu. Amen. Wakaenda, akawaambia twendeni mpaka kwenye kilindi. Akili inasema kwenye nini? Lakini akili zao watu wasema, bwana, tumekesha usiku kucha hatukupata kitu. Lakini Mungu anasema hivi, twendeni mpaka kwenye nini? Kilindi. Ina maana akili walioitumia ni tofauti na akili. Afu akajiona ako sawa. Kama Yesu asingewalazimisha kwenda kwenye kilindi, Yesu angewacha vile vile wakiwa kwenye utupu, wakiwa vile vile wakiwa hamna kitu kilichotendeka, wakiwa vile vile kwenye ukiwa, angewacha vile vile. Sasa ili uanze kuona action ya Mungu ndani ya maisha yako, cha kwanza ni kutembea kwenye ile akili. Akili iliyopotea au iliyopigwa mara zote ni akili ya Mungu. Ukiona kuna maisha yanayoenda, kuna akili ya Mungu. Ukiona kuna maisha yanayosonga, kuna akili ya Mungu. Hii ndio tunaita akili. Maana akili, ule umungu wake wa akili akauweka katika mtu wetu wa pili. Mungu wangu akusaidie uelewe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu wangu akusaidie uelewe kwa jina la Yesu. Kwa akawafuata watu wenye akili, akaambia twendeni mpaka kilindini. Na wale wenye akili wakasema, Bwana, tumevua usiku kucha. Walitumia uwezo wao, walitumia nguvu zao bila akili ya nani? Ya Mungu. Ila vipi walipoenda na Yesu mpaka nani? Mpaka kilindini. Kilichotokea mpaka nyavu zikataka nini? Kukatika. Akili ya maendeleo ni lazima iwepo akili ya Mungu. Akili ya kuinuka ni lazima iwepo akili ya Mungu. Hapa ilikuwa ni mfano mzuri wa watu waliopigwa kiuchumi, wanatumia nguvu nyingi sana kuliko Mungu. Na ndio maana mtu yote aliyepigwa kiuchumi mwenyewe ukimuuliza, unaweza ukamuuliza amen, ila mwisho wa siku utakuja kumuona yupo kwenye hali hii, anatumia nguvu sana. Yaani anatumia nguvu mno kuendesha maisha yake. Anatumia nguvu mno saizi ya mwisho. Tulishaachaga hivyo vitu sisi. Sisi tunasaidiwa na Mungu aliye hai. Tunatumia akili kidogo tu, Mungu aliye hai anatumia akili nyingi. Cha msingi ukae kwenye position. Hebu mwambie jirani yako, cha msingi ukae kwenye position. Sasa nataka unielewe vizuri. Kuna akili ya Petro, afu kuna akili ya Yesu. Nataka unielewe vizuri hapa. Mwambie jirani yako kuna akili ya Petro,
Kuna akili ya Petro,
afu kuna akili ya Yesu.
alafu kuna akili ya Yesu.
Mwambie tena kuna akili ya Petro, alafu kuna akili ya Yesu.
Kuna akili ya Petro, alafu kuna akili ya Yesu.
Sasa akili ya Petro ilisema hivi, Bwana, tumekesha usiku kucha. Akili ya Yesu ikasema hivi, twendeni kilindini. Ni akili mbili tofauti. Sasa akili ya kukesha usiku kucha bila kupata kitu haiwezi kumsaidia mtu kufanikiwa. Hii akili haiwezi kumsaidia mtu kuinuka. Hii akili haiwezi kumsaidia mtu kubarikiwa kifedha. Hii akili haiwezi. Akili ya tumekesha usiku kucha bila kupata kitu ni akili inaweza kumsaidia mtu akae kwenye mikopo, Ni akili inaanza kumsaidia mtu akae kwenye madeni, na akili inaanza kumsaidia akae kwenye mahangaiko. Amekaa usiku kucha bila kupata kitu. Akili ni akili ya mahangaiko. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako achana na hii akili ya usiku kucha bila kitu. Sasa kuna akili, zile akili zetu ndo zinaitwa hivi, tumekesha usiku kucha bila kitu. Watu wasiopataga kitu wanatembea kwenye akili hii. Maana ukashangaa mwingine anaweza akafanya biashara, anaweza kufanya jambo lolote, ila hata 10,000 au 20,000 au 50,000 kwa wiki ni mtihani. Anapishana nazo. Hapatagi kitu. Mwanzo ukaanzisha hili, ukaanzisha hili, ukaanzisha hili, ukashangaa hamna kitu. Hey, ukafikiria jambo, ukafikiria hamna kitu, labda vifo. Bwana asifiwe. Ukiona hivyo, cha kwanza jua kuna tatizo limefanyika kwenye akili. Mwanangu, nakufundisha ukweli, kama utabakia na akili yako ni wewe mwenyewe, na ukitaka kubadilika ni wewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Amen. Narudia, ukiona hayo jua kuna tatizo limefanyika kwenye nini? Kwenye akili. Mungu akukuumba upitie hapo. Mungu akukuumba upitie hayo. Mungu akukuwekeaga hiyo hatima. Sasa kwa nini hatima hiyo inaendana na wewe? Hayo maisha yanaendana nayo kwa sababu kuna akili iliyolazimisha kwamba hayo ndio maisha yako, wakati hayo sio maisha yako. Hebu sema haya sio maisha yangu.
Haya sio maisha.
Sema haya sio maisha yangu.
Haya sio maisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sasa kuna hii akili inasema hivi, tumekesha usiku kucha bila kupata kitu. Hii ni akili ya kwanza. Hii akili upate kitu, ndugu yangu. Unaweza ukafanya kazi, kazi yako isikusaidie chochote. Unaweza kufanya biashara, biashara yako isikusaidie chochote. Unaweza ukafanya mipango mingi ya maisha bado ukaona yaani ni sawa sawa na hamna kitu. Utapanga hili, utapanga, alafu tukija kukuweka kwenye sawa sawa tunasema hivi ni hamna kitu. Kwa sababu upo kwenye akili ya kukesha usiku kucha bila kitu. Hii ni akili ya kwanza. Lakini kuna akili nyingine ikatokea huko ikamwambia hivi Petro ya kwamba twende mpaka kilindini. Twende mpaka kilindini. Petro akasema Bwana, pale tumekesha usiku kucha bila kupata. Akamwambia twende mpaka wapi? Kilindini. Yaani ile akili ikamrudisha kwenye pale pale. Na ndio maana ukiona kuna eneo ambalo unafeli, ujue hilo ndio eneo unaloliweza. Ukiona kuna eneo ambalo unahisi hapa mimi nashinda, ujue hilo eneo ndio unalolishinda. Kwa sababu Yesu akamrudisha kule kule baharini ambapo yeye alishindwa. Akasema sikupata kitu, alafu pale pale penye kuto kupata kitu ndio Yesu akamrudisha, akamwambia twendeni mpaka kilindini. Na Petro akasema Bwana, tumekesha usiku kucha bila kupata kitu. Yesu akamwambia twendeni mpaka kilindini. Akawarudisha pale walipokosa na wakapata. Amen. Kwa hiyo ukiona kuna mazingira unapitia na kuna hali unapitia ya ku give up, ujue hilo eneo, ujue hilo ndio eneo lako. Eneo lako, dalili ya kwanza kujua hili ni eneo lako ni pale unapopakatia tamaa, unapopakimbia pale, hapa kama nikimbia. Bwana asifiwe sana. Nasema usiache chochote kile unachokifanya, haijalishi kinapitia changamoto ipi. Nasema usiache kwa jina la Yesu. Narudia tena, usiache kwa damu ya Yesu. Maana hiyo ni akili nyingine tena ambayo inaitwa ya kukesha usiku kucha bila kupata kitu. Lakini kuna akili nyingine inaitwa ni akili nyingine. Hii akili sasa ndio ina function kwa yule mtoto wa pili. Hapa ndio tunasema akili ya Mungu kwa mtu. Sema akili ya Mungu kwa mtu. Kwa sababu kuna akili za kibinadamu afu kuna akili ya Mungu. Sasa akili ya Mungu inakaa kwa yule mtu wa pili. Ikikaa kwa yule mtu wa pili ndio ina operate. Ina operate. Kwa kitendo cha Yesu kuingilia kati ule mgogoro. Sema ule mgogoro. Sema tena ule mgogoro wa Petro na wenzake kukosa kitu. Kitendo hiko kilikuwa kina maana ya kwamba Yesu akamkumbusha Petro, unatakiwa umtumie mtu wako wa pili. Narudia tena, maana ya akili hii ya Yesu kumwambia Petro na Yohana na Yakobo, twendeni mpaka kilindini. Maana yake Yesu alikuwa anawakumbusha, hamjamtumia mtu wenu wa pili. Maana mtu wenu wa pili ndio mwenye akili ya Mungu, afu naye ni Mungu. Kwa kitendo cha Mungu kusema twendeni kule, hata akili zao zingekuwa connected kwa mtu wao wa pili, wangeweza kurudi tena kilindini. Ila kwa nini hawakurudi kilindini mpaka Yesu akatokea? Kwa sababu mtu wao wa pili hakupewa nafasi katika akili juu ya lile jambo. Ndio maana mambo yako yote acha uyapee nafasi katika mtu wako wa pili, uone utakavyoyafikiria katika Mungu na utakapoyawaza katika Mungu. Nyanyua mikono yako juu, sema kuanzia leo mambo yangu, sema tena, kuanzia leo mambo yangu ninayakabidhi katika akili ya mtu wangu wa pili kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo
Amen. Sasa nisikilize kitu hiki, unielewe vizuri. Kuna akili ya mwili afu kuna akili ya roho. Akili ya mwili ndio akili ya kibinadamu. Kuna akili ya mwili afu kuna akili ya roho. Mwambie jirani yako, kuna akili ya mwili alafu kuna akili ya roho.
kuna akili ya mwili alafu kuna akili ya roho.
Sasa mambo yako ili aende hayahitaji akili ya mwili. Akili ya mwili ni kidogo sana, kidogo sana, lakini 100% mambo yako ili aende hayahitaji akili ya roho. Ila ili mambo yako yakwame, wewe yapeleke kwenye akili nyingi ya mwilini, afu akili ya roho isitumike, utaona mambo mengi yakikwama. Ndio maana watoto wa Mungu wanampenda Mungu vizuri, lakini wanasuasua, wanapitia maisha ya kusuasua sana, maisha mazito. Mpaka wasema sasa, kwa nini faida ya kumpokea Yesu? Kwa sababu kuna watu wanaamini bwana, ukimpokea Yesu umetoboa. Wako huko wanaoamini ukimpokea Yesu umetoboa, umetoboa kimaisha. Mtazame jirani yako, mwambie umetoboa, au maisha ndio yanakupepesua? Wewe unapepesua maisha au maisha ndio yanakupepesua? Alafu umejaa Mungu aliye hai. Sasa unaweza kujiuliza changamoto nini? Mungu anasema hapa. Mungu anasema nini? Biblia inasema hivi, ninyi ni warithi wa baraka zangu. Sisi ni watoto wa Ibrahim. Lakini unaweza kushangaa mpaka ukafa usifikie hata utajiri wa Ibrahim hata kidogo. Kuna siku nikamwambia hivi mwanangu mmoja, Biblia inasema hivi, Mungu, amen, fedha na dhahabu ni mali. Nikamwambia mwanangu, umeshashika dhahabu. Why? Kwa nini tunakuwa ni watu wa chini sana? Mimi nakwambia kweli, kuna watu wataingia mbinguni kwa maisha ya msoto sana, alafu watajua labda eti ndo wana taji kubwa, kumbe hamna chochote kabisa. Haya maisha ya tabu hayakupi taji. Haya ni akili yako. Utafika kule Mungu atakupa kitambaa mwanangu na kufuta machozi, lakini haurudishiwi maisha kabisa. Sasa ili uanze kumuona Mungu, hey, amka kwenye akili. Hakuna jaribu lisilokuwa katika chanzo ya akili. Hata Ayubu kujaribiwa ni akili. Hey, Mungu akamwambia Shetani, umemwona mtu wangu duniani? Akili hiyo. Mungu amejuaje kuna mtu duniani mkamilifu? Ni akili. Shetani anamwambia ni kwa sababu unamlinda huyo. Amen. Akili naye akasema kwa hiyo Mungu anamsifia hivi kwa sababu kuna kingine akaona, akili katumika. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia nenda ukashike vyote, usishike tu roho yake. Akili hiyo pia inaongea. Ina maana Mungu anaweza kuelewa kuna vyote na kuna roho yake. Hiyo ni akili. Alafu shetani akaenda akashika vyote akugusa naye roho yake. Hiyo naye ni akili. Kumbe vita vyetu sisi ni vita vya akili. Mwambie jirani yako, vita vyetu ni vita vya akili. Jamani, hili ni eneo pana sana, kwa sababu walokole wengi wanalalamika kwa wana tabu, wanatilia huruma. Walokole wengi sana, ujanja nje tu, pramashakatarabasea nje tu hapa, lakini ndani wanatilia huruma kabisa. Yaani unaweza kumwangalia usema nao na Mungu aliye hai, Yule Mungu wa Ibrahimu yupo kwako, yule Mungu wa Musa yupo kwako, yule Mungu wa Yakobo yupo kwako. Biblia inasema hivi, Yakobo aliondoka na mti, fimbo kwao kutoka kwa baba yake, aliondoka na fimbo tu. Alafu Esau akabakia na mifugo, akabakia na wanyama wengi, lakini Yakobo aliondoka na fimbo pamoja na neno la baba yake. Biblia inasema siku ambayo Yakobo anarudi nyumbani kwao kwenda kukutana na Esau, Yakobo alikuwa ni tajiri kweli kweli. But why maisha yetu hayapo hivyo? Kuna akili. Hey, mlokole akili yake ya kwanza, nimerogwa, nimechezewa, kuna mganga. Akili yake ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Akili yako. Sijui niongeaje, labda unielewe. Hakuna lolote lile linalotokea duniani kama akili haikuhusika. Ukiona kuna jambo limeinuka, trust me, kuna akili imepigwa. Akili ikipigwa, kuna jambo linaloinuka. Ndio maana hata maisha yako kuna wakati unafikiriaga yani unasema nimeshindwa kufika mwisho, watu niache. Yaani unafikiri, unaona kabisa fika sehemu unagonga mwamba, nimefika mwisho. Asili ya mtu anasema nimefika mwisho, nimefika mwisho. Sema nimefika mwisho, sema nimefika mwisho. Akili ya huyo mtu, kuna akili imepigwa. Vita zote tunazopitia, hakuna jaribu, hakuna tatizo, hakuna changamoto, hakuna lolote kama likuanza kwa akili, mpaka hakuna baraka kama ikuanza kwenye akili. Tatu au siku hata nne, ukamwambia Mungu, leo narudisha kila akili yangu iliyopigwa, kwa sababu akili ndio inaficha miujiza ya watu. Yule mama alijuaje kwamba nikienda kushika pindo la Yesu nimepona? Hiyo ni akili. Watoto wa Mungu wengi ni wajinga. Msema watoto wa Mungu wengi ni wajinga. Mimi ndo nakueleza ukweli, nakupa makavu. Watoto wa Mungu wengi ni wajinga, hawatafuti akili. Ni heri ukatumia hata masaa 4 au hata lisaa au dakika ukamwambia Mungu, ninatoka kwenye ujinga, ninatoka kwenye upumbavu, ninatoka huko kwenye kutokuwa na maarifa, ninajaa akili, ninajaa akili. Kuna wakati akili zetu zinaibiwa kichawi, zinaibiwa kishirikina, ili tu tusiwe na uwezo wa kupokea miujiza. Nasema miujiza imefichwa kwenye akili. Yesu anawaambia twendeni kilindini. Ile ni nini? Ni akili. Akili zao watu hao walishindwa. Kuna sehemu watu wakamwambia hivi, hey, Baba Bwana, tumekaa hapa siku tatu, tazama. Sema hivi, tumekaa na kuna visamaki vichache na mikate michache. Hiyo ndo akili. Yaani Bwana akasema hivi, wapeni, lakini akili zao zinaangalia sasa, visamaki vichache na mikate michache. Sasa akili ya visamaki michache na mikate michache haifanyagi maendeleo. Akili haifanyagi maendeleo. Alipoona akili zao ni akili za kuwaza uchache uchache, akamwambia nipeni mimi. Wakampa kutoka kwenye vile vile alivyosema Bwana ni vichache, akamwambia wapeni watu, maelfu akala. Vita yetu ni vita ya akili. Jamani, si niongeaje tena unielewe? Hakuna jambo la rohoni linaloanza wala la mwili linaloanza kama hakuna akili iliyohusika. Aidha akili ya Mungu husike au akili nyingine nje ya Mungu ihusike. Sio kama unaelewa vizuri. Shetani akaanza kushawishi malaika mbinguni, tumpindue Mungu huyu. Sema tumpindue Mungu. Hiyo ni nini? Ni akili. Kuna watu wengine sijui alifikiria nini. Tumpindue nini? Mungu. Alafu kwani Yesu Mungu alipambana? Mungu hakupambana. Mungu akakaa pembeni. Ndio maana kuna wakati Mungu wetu tunaona kama anajibu kwa kuchelewa. Kwa sababu hata mbinguni uovu ulipotokea Mungu alikaa pembeni hakuhusika. Akawaacha vitimu vyao vile vichocheo vikaingia, mwisho malaika theluthi Wakapatikana, wakaanza vita. Kuanza vita, Mungu akupambana, Mungu alikaa zake. Malaika wa Mungu ndo alipambana na malaika wa giza. Alafu Mungu akakaga tukaangalia. Kumbe kuna wale wanaotupambania malaika wetu. Amen. Mungu anaga haraka mwanangu. Hebu mwambie jirani yako, jirani, Mungu anaga haraka. Hata mbinguni hakuwa na haraka juu ya kiti chake. Kama juu tu ya kiti chake watu wanakigombania huko, malaika wakigombania, kuwa na haraka. How about jibu lako? Yaani kama kiti chake tu kile chokaa, kuna malaika watakaoje wakikaa. Alafu wala hakutumia haraka, alikaa alitulia tu. Amen. How about jibu lako? Si unanielewa? Ninakupa akili mwanangu. Muda huo wa kujiona umeshindwa ni heri ukautumia muda huo wa kurudisha akili ile iliyopigwa. Muda huo wa kukata tamaa ni heri ukatumia muda huo kurudisha akili yako iliyopigwa. Muda huo wa kuvunjika moyo ni heri ukatumia muda huo kufufua akili yako iliyoibiwa. Tumia muda mwingi kurudisha akili yako. Unapotumia muda mwingi kurudisha akili yako, ndio tunasema kitu hiki, ukombozi wa akili. Na mara nyingi unaporudisha akili yako, manake umegusa nafsi, umekomboa na nafsi pia. Lakini watoto wa Mungu wengi wako hivyo. Kwa hiyo baraka ni akili, mafanikio ni akili, laana ni akili, maendeleo ni akili, chochote kile, dhambi ni akili, utakatifu ni akili. Ndio maana anaitenda dhambi anaelewa kabisa natenda dhambi. Bwana asifiwe. Na anaishi kwenye utakatifu, anaelewa kabisa hapa nipo kwenye utakatifu. Chochote cha ufalme wa Mungu na cha ufalme wa giza kinaendeshwa kupitia akili. Ukiona umeshindwa kukiendesha, maana yake kuna akili imepigwa hapo, hilo jambo likainuka. Ukasimama kumshukuru Mungu, Mungu nakushukuru umenitendea, kuna akili umeizidi, kuna akili umeufufua. Akili unapoifufua kuna muujiza unaotokea. Kwa kila mtu anayesimama kumshukuru Mungu kwa sababu ameona jambo la tofauti ndani ya maisha yake, Mungu ametenda. Maana kuna akili iliyozikwa kwa ajili ya yeye kutokuona muujiza, alafu Mungu akaifufua hiyo akili, ndio mtu akaona miujiza. Kuna akili iliyopigwa mtu asione miujiza, akili ikapigwa, jaribu likainuka, mtu anaanza kufikiri, haoni mwisho, haya mambo yataisha lini? Mbona kama yanaendaga endaga? Ndio maana watoto wa Mungu wengi wanatembeaga kweli, lakini bado mambo yao si niongeaje, ila naongea kitu cha msingi sana. Akili yako ni ya msingi kuliko chochote kile unachokifikiria. Akili yako ni ya msingi kuliko chochote kile unachokiwaza. Akili yako ni ya msingi sana. Mtazame jirani yako, mwambie wiki hii umeombea akili. Hajaombea akili, akikwambia kaombea muongo. Atuombeaje hivyo? Lakini Baba bariki biashara yangu. Bila biashara ni akili. Baba, baba, baba viwango, baba kazi, kazi ni akili. Baba maendeleo, maendeleo ni akili. Agusi chanzo, chanzo ni akili mwanangu. Tunaombeaga visivyokuwa vya kipaumbele. Kuna mambo ya roho ya kipaumbele. Jambo la kwanza la kipaumbele katika ulimwengu wa roho ni akili. Akili ni kipaumbele cha kwanza. Akili. Sema akili. Kuna mwanangu mmoja nitoaga ushuhuda. Alitamkiwa na nabii, ukiendesha gari utapinduka. Yaani lazima lipinduke. Anatembea kwenye hiyo akili. Nikiendesha gari ni lazima lipinduke. Nikiendesha gari ni lazima lipinduke. Sasa limekuja ligari limoja hapo likubwa kweli. Limeenea karibia eneo lote likubwa kweli. Amen. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuniambia, hey baba iko hivi na hivi. Nikaomba naye, nikajua Bwana tayari amenielewa. Sema akajua tayari ameeleweka. Sasa wakati nimeomba naye nikamwacha, kwa sababu ndio pale nilipokuwa nimefikia.
Nikasema ngoja niende ndani nikakae nikaendelee na maombi. Unajua akaniulizaje? Akaniambia, baba unamaliza maombi saa ngapi? Nikamwambia namaliza saa 8. Akaniambia saa. Kumbe lengo lake anisubiri. Akaka, nimekumbuka nimeombea funguo kwa eme, nimeombea funguo lakini akakaa mpaka nimemaliza maombi. Nimemaliza maombi natoka, akaniambia baba twende sasa. Nikamwambia twende wapi? Twende kwenye au kufanya safari. Amen. Akaniambia niliambiwa. Nikamwambia umeambiwa nini? Akili. Sisi tunaelewana vizuri. Hey, sasa nikaenda naye nikamwambia sasa endesha. Akaendesha, endesha. Gari tu likipita, Mungu Mungu Mungu. Nikamwambia mwanangu wewe, Mungu hizi baraka basi akawape wengine. Amen. Walioamua kuwa huru kwenye akili. Huu ndio uhuru wa akili. Penye roho upo uhuru wetu, na huu ndio uhuru wetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Akili zetu ziko wazi kwa ajili ya Bwana. Sasa hauwezi amini. Tukatoka pale tukafika mpaka eneo fulani panaitwa Sayona. Tumefika pale akapaki pembeni. Kupaki pembeni ananiambia baba, miguu inawasha, inatoa jasho. Wakati huo ninamwambia mimi sasa inabidi unishushe hapa niondoke, alafu utarudi mwenyewe. Amen. Sasa ndio ananiambia baba, miguu hapa ina jasho, na ikiwa ina jasho mimi nitashindwa kurudi mwenyewe. Amen. Maana nitashindwa kukanyaga vizuri. Ha, akili. Tunaelewana vizuri. Akili ikifungwa hakuna kinachozaliwa. Kila kinachozaliwa ni akili. Nikatoka pale nikaondoka, akamwita mtu mwingine, akamwambia njoo niendeshe. Akampa hela, si shilingi ngapi, akampa hela, akamwendesha mpaka nyumbani. Unaweza ukaelewa kitu hiko, gari la kwake limekuja pale, ila anaendeshwa, kuendesha anajua, ila kuna neno la nabii. Mnyanyue mkono juu, sema kila neno la kinabii lolote lile baya lililowahi kutolewa kwa ajili ya maisha yangu, hilo neno kuanzia leo ninalifuta rohoni mwangu, alitanasa kwenye akili yangu. Sema amen. Amen. Na kuanzia leo kila neno lililowahi kutamkiwa halitakuwa la kwako. Kila atakayetamka litakuwa la kwake mwenyewe. Kama baraka itakuwa ni yake, kama laana itakuwa ni yake. Sema amen.
Amen.
Sasa mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili akanipigia tena, niambia baba, kuna gari limekuja hapa, natakiwa niendeshe, naomba uniombee. Nikamwambia siombi. Sema hivi, nabii akasema haombi.
Nabii akasema haombi.
Nikamwambia siombi. Huu ni utoto. Ni utoto rohoni. Ombi moja tu tukisema kwa jina la Yesu imeshakuwa. Ukiona labda ijawa, kuna ufunuo mzuri zaidi ya hiki kitu unachokiona ni kizuri kabisa. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia siombi. Yale yale maombi niliyokuombeaga wewe mara ya kwanza yanafanya kazi mpaka sasa. Sasa kile kitu kilimuumiza sana. Akasema sawa bwana, poa, kama nikipata ajali haya, kama nikanani haya, mimi naendesha sasa. Akachukua gari akaendesha, mbona alirudi salama. Amen. Tunaelewana vizuri? Mwambie jirani yako, akili ikifungwa miujiza imefungwa.
Akili ikifungwa, miujiza imefungwa.
Kuna miujiza mingine haiji kwa sababu akili yako imefungwa.
Kuna miujiza mingine haiji kwa sababu akili yako imefungwa.
Akili yako imepigwa mateka, haipo huru.
Akili yako imepigwa haipo huru.
Uhuru wa akili ndio unaweza kupelekea mtu akaendo mambo rohoni na mwilini. Kushindwa kuyaendo mambo rohoni na mwilini ni matokeo ya akili iliyokamatwa. Kuna mambo mengine hayawezi kukujia kama Mungu akikutazama huna uhuru wa akili. Kuna mambo mengine hayawezi kufanyika kwako kama Mungu akiona kabisa huna uhuru wa akili. Bado wewe ni mateka, ni mtumwa wa akili. Yaani akili yako bado haipo huru, mambo hayawezi kukaa vizuri. Jukumu kubwa, assignment kubwa, na mimi nakueleza kuanzia leo katika yale ya kwako, utakapofanya hili utamwona Mungu akikupa njia double to double. Amen. Ila hiki hapa, hakikisha unawekeza muda mwingi kukomboa akili yako. Tumia muda mwingi sana.
Kuombea akili yako. Sema akili. Sasa niongee kitu hiki. Ukiona kuna jibu limetokea, jua kitu hiki, kuna akili umezidi. Alafu ukiona kuna jibu halijatokea, jua kitu hiki, kuna akili imekuzidi. Mwambie jirani yako, jirani, ukiona kuna jibu limetokea, basi fahamu kuna akili umeizidi. Mwambie jirani, nikodolee macho. Ukiona kuna jibu halijatokea, basi kuna akili imekuzidi. Ehe. Kwa hiyo kuna akili ambayo mtu anaizidi, afu kuna akili ambayo mtu anazidiwa nayo. Akili ikikuzidi, sema akili ikinizidi, ndio inaitwa jaribu. Jaribu ni nini? Akili iliyomzidi mtu. Unaelewana vizuri? Akili ikikuzidi ndio tunasema uko kwenye jaribu, uko kwenye changamoto. Mtu akiizidi akili, maana yake ndio tunaliona jibu. Kuona jibu ni matokeo ya mtu kuizidi akili, kutoona jibu ni matokeo ya mtu kuzidiwa na akili. Yaani tumia muda mwingi akili yako iwe sawa sawa. Sema akili yangu iwe sawa sawa kwa jina la Yesu. Sasa kazi kubwa katika ulimwengu wa roho ni akili. Hebu mtu mmoja aende nje akanichumie majani matatu ya maua tofauti tofauti. Majani matatu tu ya maua tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema akili. Sema akili. Akili. Utendaji wa Mungu upo kwenye akili. Kama kuna kitu ambacho mtu anatakiwa apewe kuliko chochote kile, akili. Eti Suleiman akaambiwa hivi, omba chochote. Akataka nini? Hekima. Mungu akamwambia hivi, omba chochote nitakupa. Hakuomba pesa, japo pesa alitaka. Hakuomba utajiri, japo utajiri alitaka. Hakuomba afya, japo afya alitaka. Akaomba nini? Hekima. Sio tu hekima, kwa lugha nyepesi aliomba akili. Hekima ni akili. Tunaelewana vizuri? Akaomba akili. Afu Mungu akasema hivi, nimekupa na vingine vyote nimekupa. Kumbe penye akili vingine vyote vinakuja. Kwenye akili fedha inakuja. Fedha haiji bila akili. Ndio maana usipokuwa makini unaweza ukashangaa mpaka wiki inaisha hata kushika 5,000. Inaweza kuwa ni mtihani kabisa. Au unaweza ukashangaa kushika tu 100,000. 100,000, sema 100,000. Sema 100,000. 100,000. Unaweza ukashangaa kwa wiki, kwanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Labda tu atokee mtu akupe. Ila kwa kile unachokifanya mwenyewe kikuletea 100,000. Na maanisha kile sio ile miujiza mtu kakupa. Kile ambacho unakifanya mwenyewe kikuletea 100,000 kwa wiki. Kwa sababu ya akili zetu. Nashukuru sana mwanangu na nimekubariki kwa damu ya Yesu. Jamani, watu hawa muhimu sana. Hebu sema wabarikiwe kwa jina la Yesu. Sasa nitazame. Kuna maua matatu. Hili ni ua. Si ndio? Hili ni ua. Hili ni ua. Na yote yameumbwa na Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako, yote yameumbwa na Mungu aliye hai. Lakini ua hili ni sawa na ua ile. Ua hili ni sawa na ua ile. Kipi katika Mungu kilitumika kutofautisha? Akili. Narudia tena. Kipi kilitumika kutofautisha? Hili ni kama lina unjano unjano wembamba sana. Hili ni kama panapana kidogo, lakini bado limerefuka kuelekea mbele. Amen. Hili ni nene afu lipana. Amen. Aliyeumba ni mmoja. Mwambie jirani yako, aliyeumba ni mmoja, tena katika siku moja. Sasa kipi kilichotofautisha kati ya hiki na hiki? Ni akili. Kilichotofautisha hivi vitatu ni nini? Ni akili. Hakuna chochote cha Mungu kinachofanyika bila akili. Mimi ndio nakwambia, kama kuumba tu aliumba kwa akili, how about kuweka muujiza ndani ya maisha yako? Akili lazima ihusike. Ndio nakueleza kabisa. Ukijitenganisha na akili, umejitenganisha na miujiza yako. Miujiza ya watu wengi imewekwa kwenye akili, alafu watu wengi wamepigwa akili. Amen.
Kama unataka kumwona Mungu, jirudishe kwenye akili. Tumia muda mwingi kurudia akili yako, kurudia ufahamu wako. Na ndio maana asili ya watu wa kwanza waliopigwa akili, mambo yao hayawi vile wanavyotaka. Ukiona jambo lako haliwi vile unavyotaka, maana yake umepigwa akili. Paulo akasema yale niyapendayo siyafanyi, siyatendi. Yale siyapenda ndio yale ninayotenda. Usipokuwa dalili nyingine ya pili, sio tu yale ambayo uyapangao hayo vile unavyotaka, lakini cha pili kinachokuwa ni kwamba vingi vitakavyokuja kwako ni vile usivyovipenda, na hali nyingi utakayopitia ni ile usiyoipenda. Ukiona upo kwenye hizi sifa mbili, jua kuna shida akili. Mambo yako hayawi vile unavyotaka katika namna ile ulivyokusudia. Ukiona ipo hivyo, jua kuna kitu kwenye akili yako, kuna akili iliyochezewa, kwa sababu akili ndio ina drive kutaka. Mwambie jirani yako, akili ndio ina drive kutaka. Kwa hiyo ukiona mambo yako hayawi vile unavyotaka, ni akili imepigwa. Kama mama yule pale, huyu hapo alikaa na pasta yangu pembeni. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako hivi, akili. Mwambie jirani yako hivi, akili ikipigwa, mambo yako hayatakuwa vile unavyotaka. Hiyo ni dalili ya kwanza ya akili iliyopigwa. Dalili ya pili yatakayokuandama ni yale usiyoyapenda. Niyapendayo siyatendi, nisiyoyapenda ndio niyatendayo. Kwa hiyo yatakayomjia mtu ni yale asiyoyapendayo. Ataomba, ataombewa, ila conclusion itakayokuwa ni yale asiyoyataka. Atafunga, atafanya mambo mengi na atatoa sana muda mwingine, lakini hitimisho ni yale asiyoyataka. Sasa mara nyingi tunajikita kutaka vile vya kwetu ambavyo tayari vimekuwa kwenye kuto kutakwa. Tunajikita kuomba, kufunga sana na mambo mengine katika kitu ambacho kimeshapishwa kuto kutakwa. Tunaelewana vizuri? Sasa badala ndio maana usipokuwa makini utapanga sana au utajikuta uko hewa, hamna kitu. Usipokuwa makini utachora ramani nyingi sana, iwe hivi iwe hivi, hapo utajikuta sasa uko hewa. Bwana asifiwe sana. Why? Kuna akili. Kuna mchezo ambao shetani anachezeaga watoto wa Mungu. Ni mdogo sana. Ni hapa. Anawasaulisha watoto wa Mungu kufufua akili au kuinua akili zilizopigwa. Alafu anawaruhusu watoto wa Mungu waombe mengine. Ndio maana Biblia inasema hivi, wana wa Mungu walipoenda kujidhihirisha, amen, kujihudhurisha mbele za Mungu, shetani akatokea. Kumbe shetani haogopi katika watu wanaojidhuhurisha mbele za Mungu, wale watu wanaomwabudu Mungu. Shetani haogopi, anaweza akatokea. Ila kipi kinachompa kutokea ni akili. Shetani uwezo wake upo kwenye akili. Ana operate kwenye akili. Ndio maana sasa hivi kuna mapepo maskeletoni kama tunavyoona hivi, kuna maskeletoni hivi, marobot hivi. Amen, yanatengenezwa hivi. Amen. Sasa hivi kuna mapepo marobot. Amen. Yanatengenezwa marobot. Mtu pia ana uwezo wa kutengeneza jini. Hilo jini likitengenezwa ni robot. Maana mapepo yenyewe ni theluthi tu. Basi sasa unaweza kujiita theluthi inaweza ikaoperate dunia nzima. Lakini kwa vipi shetani amekuwa na uwezo wa kuoperate dunia nzima? Kwa sababu shetani ametumia akili ili aweze kuoperate dunia nzima. Afanyaje? Akatengeneza viroboti vingi. Amen. Ndio maana usiwe na muda mchafu na mapepo. Amen. Toka huko, shinda kwa jina la Yesu. Anguke huko pembeni, endelea na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajikuta unatumia masaa 4 kuombea pepo. Kwa jina la Yesu masaa 3. Baba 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 baba. Kumbe unaombea roboti. Roboti tu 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 tu. Hapana. Yaani maombi yako usipoteze kwa roboti. Amen. Sema maombi yangu sitapoteza kwa kiroboti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Liwe pepo original au pepo la kutengenezwa. Lakini maombi yangu yatawaathiri kwa ghafla.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ehe. Kwa jukumu lako unalotakiwa kulifanya sasa hivi, mtoto wa Mungu, ni kuikomboa akili yako. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, muujiza wako upo kwenye akili yako. Kwa hiyo komboa akili yako. Tusome andiko hili. Kwa hapa tunaona aliona Belshaza lakini hakujua. Kwa nini hakujua? Kuna akili ilipigwa. Akili ikipigwa huwezi kujua sauti ya Mungu. Inabidi apatikane mtu ambaye mwenye akili timamu rohoni. Amen. Ambaye akili yake haijapigwa ndio aweze kuisikia sauti ya Mungu. Lakini kuna kitu cha ajabu sana. Kuna kitu cha ajabu ukisoma imeandikwa mene mene tekeli na peresi. Haikuishia hapo tu. Kumbe tafsiri yake ni kwamba hata lugha ya roho inaweza kuandikwa. Mtazame jirani yako, mwambie unaweza kuandika lugha yako ya roho. Au unanena tu kobra basha makara dibaya. Lakini tukwambie hebu iandike. Zumana masoma ya bausha bohautia. Iandike, anashangaa. Biblia inasema hivi, ikaandikwa mene mene tekeli na peresi. Maana yake ile ni lugha ya roho. Kumbe lugha ya roho pia inaandikika. Hatuishi kuiimba lugha ya roho. Hatuishi kuiongea lugha ya roho. Hatuishi kuiombea. Pia hata kwenye kuiandika. Amen. Je, una uwezo wa kuiandika lugha yako ya roho? Ukimkuta mpendo, pa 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 pa. Yeah, fana batamaya. Mpe karatasi mpendo, naomba niandikie. Kama haja kuandikia fara, alafu nikawa fara maya, fara maya. Angrotaya, angrotaya. Hapana, haiandikwi hivyo. Haiandikwi hivyo. Amen. Haiandikwi hivyo. Inaandikwa kwa namna nyingine. Maana kule kuna ilabu zetu, kuna konsonanti zetu, kuna vocabulary zetu na misamiati yetu. Amen. Tunaandika katika akili hiyo. Kwa hiyo kweli kilichosikika ilikuwa ni mene mene tekeli na peresi, ila inaandikwa hivi. Kwa hiyo kuna mene, sio mene mene pamoja, ni mene, tekeli tekeli na peresi. Bwana asifiwe. Wakati Roho ananipa uwezo wa kunena, nikasema sitaki kuishia kunena mpaka kuandika nacho kinena, alafu mpaka kujua. Wengine ananena afu hata ajui, amezama roho. Rebo poshela yuko rohoni, ila ajui hata kimoja, yani yuko hewa. Manake na yeye pia amepigwa akili, ananena ila amepigwa akili. Hakuna kunena kuzuri kama ukajua unachokinena. Ukijua unachokinena, muda mwingine unaweza ukashangaa, kumbe Mungu akwambia hivi, hey mwanangu, toka shika. Unashika, kuna kitu kinatokea. Ila umekaa baba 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 baba, Mungu akwambia toka shika hapo. Oh baba baba baba, hey, toka shika, hey, baba baba baba, toka, hiyo ni hatari inakuja. Hey, baba baba baba, mwanangu shika shika, hey, baba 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 baba, hatari inakupata. Umenena hatari juu. Kwa nini? Kwa sababu umenena usichokijua. Biblia inasema hivi, kunena kunatupa matunda ya akili. Kunena kwa kila anayenena ana matunda yake ya akili. Mtazame jirani yako, mwambie hivi, Mungu wangu akupe matunda ya akili. Hiyo ndo maana ya kunena. Amen. Kwa unakuta mwingine ananena amejazwa roho afu haelewi chochote. Nikamwambia Bwana kikitu hapana. Kwa sababu hapana. Lazima nifahamu. Kila unachoniona ninanena hapa ninakifahamu. Kila unachonena mpaka muda mwingine ninaimba kwa kunena ninafahamu maana yake ni nini. Ushindi wa kwanza wa roho ni kujua lugha ya roho katika kile unachokinena. Lakini kama umepigwa pofu hapo, trust me, kuna hatua unazosifikia.
Amen. Kunena ni raha sana, lakini kujua kile ulichokinena ni raha zaidi, maana unatembea na matunda ya Roho pale pale. Oh, Mungu wangu akusaidie.
Amen.
Sasa ikaandikwa mene mene tekeli na peresi. Hii ni lugha ya Roho. Kumbe lugha hii ya Roho tunayoinena inao uwezekano wa kuandikwa. Mungu atusaidie tu, tutanunua ubao pia tutaweka hapo, tutakuwa tunafundishana kama darasani, ubao na chaki kabisa. Amen. Tutakuwa tunafundishana kama nini darasani, ili tuweze kuelewana vizuri. Nikupe na mifano zaidi vizuri, unaweza ukanielewa vizuri. Lakini kila unachokinena unaoweza kukiandika, na ukiandike kwenye ile maana unayonena, eti baba baba, ukaandika baba baba tatu, ba ba baba ba ba baba baba baba, he he he, ukaandika he he he. Hapana, sio hivyo. Bwana asifiwe sana. Ila ni uwezo wa Roho. Ko ile he pa masaya, kuna namna ambayo inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna jinsi ambavyo inakaa, inawekwa. Ila kumbe lugha ya Roho inaweza kuandikika. Lakini shetani anachofanya kwa watoto wa Mungu ni hiki: atakuruhusu unene, atakuruhusu unene, ila akuruhusu ujue maana. Jambo la kwanza, atakuruhusu unene, hata kuandika iko unachokinena ukijui. Hebu tuandikie mpendo, hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, ni rahisi sana kunena, lakini ni ngumu sana kujua kile unachonani. Ndio maana makanisani tunao watu wengi sana ambao wamejazwa Roho, lakini waambie vile walivyojazwa, waambie maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambao hujajazwa Roho, Mungu wangu akupe neema kujazwa Roho kwa jina la Yesu. Na wewe unajazwa Roho, umejazwa Roho, Mungu wangu akupe kujua maana hivyo unavyovinena kwa jina la Yesu. Muda mwingine mtu anasema hivi kujua maana au ndo yale mawazo, wakati nanena kuna mawazo, yale mawazo ndo maana. Ni vitu viwili tofauti. Mawazo tunazungumzia kuhusu revelation katika maombi. Amen. Ni njia mojawapo revelation katika maombi, lakini kujua maana ni kitu kingine kabisa. Kwani nikisema hiki wewe unanielewa hiko ninachokiongea? Narudia, unanielewa hiki ninachokiongea? Unanielewa hiki ninachokiongea? Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Sasa kama unanielewa, unanielewa kwa mawazo, unajikuta automatically tayari ubongo wako umesha tafsiri hiki ninachokimaanisha ni nini, ndio tunaenda pamoja. Ndivyo ilivyo rohoni kuelewa, maana yake akili ya roho pia ina tafsiri. Kwa watu wengi ambao hawajui maana ya kile wanachokiongea kwa lugha, maana yake kuna akili ambayo imepigwa. Ili mtu afahamu akili anachokinena kwa lugha, lazima afufue akili yake. Unasema kwa jina la Yesu, kila akili iliyopigwa ili nisinene, hiyo akili naipiga kwa jina, iko kitu kilichopiga akili nakipiga, afu akili yangu naifufua. Amen. Na kila kitu ambacho kinasababisha nisielewe maana kile ninachokinena, iko kitu nakipiga, naelewa maana kwa jina la Yesu. Amen. Kuelewa vitu vya roho ni mpaka lugha ya roho ni akili. Mwambie jirani yako, kuelewa vitu vya roho ni mpaka lugha ya roho ni akili. Amen. Tumalizie katika hiki kitabu cha Samueli wa kwanza katika upande wa akili. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 3, Samueli wa kwanza 3, Samueli wa kwanza 3:9. Samueli wa kwanza 3:9. Samueli wa kwanza 3:9-11. Biblia inasema kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana. Ina maana hapa Eli alitoa maelekezo jinsi ya kuitikia sauti ya Mungu. Kwa alikuwa anasikia ila haelewi, anasikia ila haifahamu vizuri, lakini Eli akamsaidia Samueli juu ya hii sauti ya Mungu. Amen. Akamwambia itakuwa ukisikia utasema hivi. Maana yake Eli alikuwa na akili ya sauti ya Mungu.
Sasa ili uielewe sauti ya Mungu ni akili. Na ndio maana muda mwingine unaweza ukaota ndoto. Nasema kuna njia ya sauti ya Mungu, njia ya ndoto ikatumika kwako, alafu usielewe mpaka maana ya ndoto. Maanake kuna akili imeibiwa. Ile hiyo hiyo ndoto uliota unaweza kumletea mtu wa Mungu na mtu wa Mungu akakupa maana yake. Maana yake mtu wa Mungu ana akili ya ndoto. Bwana asifiwe sana. Si unanielewa vizuri? Kuna maono. Mungu anaweza akakuonyesha maono alafu usijue hivi maana yake nini hivi. Ukabaki. Alafu kuna wale ambao wanaotea maana, kwambia maana tunazichukua kwa njia ya kuomba. Baba, naiombea hii ndoto maana yake nini? Maana yake nini? Maana haiji nje ya maana. Labda akuletee ndoto nyingine. Alafu ndio useme labda maana yake hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini ndoto zinamhitaji mwenye akili ya ndoto. Maono yanamhitaji mwenye akili ya maono ili atoe maana ya maono. La sivyo inaweza ikawa shida. Kuna siku nilikuwa na wanangu nikamwambia kuna mtu aliota ndoto ameibiwa, ilikuwa ni bamia nyanya chungu. Bamia. Kuna mtu aliota ndoto bwana ameibiwa bamia. Hebu sema bamia. Alafu nikamwambia maana yake ni nini? Generator. Sasa unaweza kujiuliza bamia ina uhusiano gani na generator? Mwambie jirani yako bamia ina uhusiano gani na generator? Lakini ndio sauti ya Mungu inasema bwana kuna generator litaibiwa. Lakini huku mtu kaota nini? Bamia. Kumbe ndoto zinamhitaji mwenye akili ya ndoto. Maono yanamhitaji mwenye akili ya maono. Bwana asifiwe sana. Sasa andika kitu hiki. Sauti ya Mungu inarahisishwa kwenye akili ya Mungu. Kwa sababu akili ya Mungu ndio inajua sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inarahisishwa kwenye akili ya Mungu kwa sababu akili ya Mungu inajua sauti ya Mungu. Kwa hiyo sasa ili uweze kutafsiri maana sauti ya Mungu katika kile Mungu anachokisema kwako. Kwa sababu nasema sauti ya Mungu ni kile unachosikia. Sasa kile unachokisikia ili kiweze kufanyika au kueleweka kwenye wewe, amen, ni lazima akili ifanyaje? Ihusike. Kwa akili ndio inarahisisha sauti ya Mungu, kwa sababu akili ndio inajua sauti ya Mungu. Sasa mambo mengi ya watu yamefichwa kwenye akili. Hebu simama. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nyanyua mikono yako juu hivi. Sema mambo yangu yote yaliyoinua mikono juu ya mambo yangu yote yaliyoinua mikono, mambo hayo hayatainua mikono kwa jina la Yesu. Shusha mikono yako. Nyanyua tena mikono. Mambo yangu yaliyosujudishwa mahali na kuapishwa mahali ili yasinyooke kwa jina la Yesu, mambo hayo ninayakomboa ya kwangu, hayatasujudu mahali kwa jina la Yesu, bali yataabudu kwa Mungu wangu aliye hai. Haya, twende kulia, kushoto, sema fire ya. Jinyoshe nyoshe kidogo mtoto wa Mungu. Amen. Mungu akomboe mwili wako, maana mwili wako ni mvivu kwenye neno. Mungu akomboe mwili wako. Mwili unaanza muda. Amen. Kama umejinyosha vizuri unaweza ukakaa chini. Amen. Sasa andika kitu hiki cha mwisho, lugha ya Mungu. Kwa hiyo tumeona kwamba sauti ya Mungu inatafsiriwa kwenye akili, kwa sababu akili ndio imezoelea sauti ya Mungu. Kwa hiyo maana ya kile ambacho kimesikika kinaweza kueleweka kupitia akili ya Mungu. Lakini mara nyingi akili watoto wa Mungu hawaitumii ile ya Mungu, hawatumii za mwilini. Ndio maana wanafika sehemu akili zao zinafika mwisho. Lakini dalili ya kwanza kutofika mwisho ni kutumia akili ya Mungu aliye hai. Ukitumia akili ya Mungu aliye hai utashangaa kuona mambo yako haufiki mwisho wa akili. Wale wote wanaofika mwisho wa akili juu ya mambo yao, kwa sababu mambo yao wametumia akili zao za mwilini sana, alafu Mungu hajahusika kwenye mambo yao.
Mwambie jirani yako, Mungu ahusike kwenye mambo yako. Andika lugha ya Mungu. Sasa tutaenda kutazama aina mbili za lugha ya Mungu. Kuna lugha ambayo inakuja kwa njia ya sauti ambayo tayari tumesha idiscuss. Amen. Yeah. Lakini kuna lugha ya Mungu ambayo inakuja kwa njia hii hapa, ndio tunaanza nayo, kwa njia ya matukio. Sema matukio. Sema matukio. Kwa hiyo utaandika lugha ya Mungu ni matukio. Tunaanza ya kwanza. Lugha ya Mungu ni nini? Matukio. Matukio ni yale yote yanayokupata. Matukio ni yale yote yanayokusonga. Kila linalokusonga limebeba maana. Hiyo ndio lugha ya Mungu. Kuna lugha ya Mungu inaitwa matukio. Yawe mazuri, yawe mabaya, yoyote yale yanayokufuata na yanayokukabili, yale ni lugha ya nini? Ya Mungu. Maana ile ni lugha kabisa. Tusome katika kitabu cha Mathayo. Twende haraka haraka kidogo. Katika kitabu cha Mathayo. Jitahidi kunielewa mtoto wa Mungu. Jitahidi kunielewa mtoto wa Mungu. Tuko mwishoni sana, lakini nisikupite kwenye ile eneo. Mathayo 24. Mathayo 24 mstari ule wa 6. Mathayo 24 mstari wa ngapi? Wa 6. Biblia inasema hivi: nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo yote hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Kumbe lugha ya Mungu baada ya kuona matetesi yote, sio na vita vita nini, ule mwisho ni nini? Bado. Kumbe tutaona matukio, tutaona matetesi, ila ule mwisho nini? Bado. Lugha ya Mungu katika huo mwisho bado. Kumbe Mungu aliulizwa hivi, hebu tupe dalili ya nyakati za mwisho, hebu tueleze matukio gani ya nyakati za mwisho. Akawa kusema hili na hili na hili na hili. Mwisho wa siku akasema hivi, mtakapoona ya kwamba chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pa patakatifu, mjue ya kwamba huo mwisho umekuwa. Amen. Kumbe tukiona tukio la uharibifu umetokea patakatifu pa patakatifu, yani uharibifu umetokea madhabahuni, yani uharibifu umetokea kwa watumishi wa Mungu, ndio tunasema sasa huo mwisho umefanyaje? Umekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukio la kuonyesha mwisho umekuwa ni nini? Patakatifu pa patakatifu huwa kwenye nini? Uharibifu. Sasa hii ni kibaibu. Pia hata yale matukio yanayokukuta wewe yamebeba maana. Matukio unayofanyiwa na watu yamebeba maana. Matukio ambayo unatendewa yamebeba maana. Matukio unayopitia yamebeba maana. Hiyo ni lugha kamili ya Mungu aliye hai. Na ndio maana Mungu alipokuwa akiwabariki wana wa Israeli, wana wa Israeli walibarikiwa na matukio yao yalikuwa ni ya amani. Lakini wana wa Israeli walipokuwa wakitenda dhambi, Mungu aliwaacha. Tena Biblia sasa akawa anapeleka nini? Utumwani. Amen. Kwa hiyo muda mwingine walipojiona wakipigwa, wanasema wanarudi nyuma, huenda tumekosea. Na ndio maana walipoanguka, walipopigwa kwenye ule mji wa Ai, sema mji wa Ai, Joshua akarudi kwa Mungu, akavua nguo zake. Amen. Akaanza kulia, Mungu, inakuwaje hapa tumepigwa? Ndipo Mungu anasema kuna mtu anaitwa Akani, ameiba kitakatifu changu. Nilisema wasiviguse, yeye amevigusa, ameiba, ndio maana amepigwa. Kumbe tukio la kupigwa kuna kitu kingine kimejitokeza, ndio lugha ya Mungu. Jua jinsi ya kutafsiri matukio yanayokukuta mpendwa. Hey! Hatunaga maana katika matukio, ila kazi yetu ni kujitenganisha na matukio. Kwa jina la Yesu najitenganisha na tukio ile. Hey, pa, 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 pa. Hey, tukio toka toka toka, ndio kazi yetu. Lakini hatujui matukio yote yanayotukuta ni lugha ya Mungu. Si tunaelewana vizuri? Ndio maana Adamu akapigwa ardhi, Eva akapigwa uchungu. Kwa kila anayejiona mwenye uchungu anajua kuna ile laana ambayo Mungu alimlaani nani?
Eva. Hiyo ndio lugha, ni lugha ya laana. Anaanza kupambana, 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 mambo yake yanamuotea miba miba. Hiyo ni laana ya Adamu. Mambo yangu yananotea, hii ni lugha ya laana. Unaanza kujitenganisha, nasema Mungu wangu ninachomoka huko. Lakini kuna matukio mengine mengi sana, kila unalokutana nalo, hata watu kuwa waaminifu na kutokuwa waaminifu ni lugha. Hata watu kukupenda na kuto kukupenda ni lugha. Kukufanyia mazuri, kukufanyia mabaya ni lugha. Kila unachokutana nacho ni lugha ya Mungu. Hakuna tukio unalokutana nalo bahati mbaya. Mwambie jirani yako, hakuna tukio unalokutana nalo bahati mbaya. Jua maana ya lugha ya Mungu. Ukiona mambo hayashikiki, unashika ile halishikiki, unashika ile halishikiki, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, nini maana ya lugha hii ya matukio? Unafanya ile halifanyiki, unafanya ile halifanyiki. Sio unaishia kusema eti halifanyiki. Sio unaishia kuwekewa mikono. Utawekewa mikono sana. Kama Mungu anataka upate maana, huwezi kumuona kwanza, kwa sababu solution na maana ni vitu vitofauti. Muda mwingine Mungu hataki kuchukua, muda mwingine Mungu hataki uone solution, anataka uanze kuona maana alafu solution ije. Jifunze kutafuta maana ya matukio unayokutana nayo. Hey, haleluya! Mpaka kwenye njia hiyo ya maisha ulionayo, kwenye hatua hiyo ulionayo, kwenye namna hiyo, mpaka kwenye mazingira ulionayo, ni lugha ya Mungu. Watoto wa Mungu hawanaga tabia ya kumuuliza Mungu juu ya matukio. Mungu, tukio hili linamaanisha nini? Aise, hapo utapigwa barasa. Kuna kitu nilikuwa namuomba Mungu. Nilikuwa namuomba Mungu kwa muda wa miezi, sio miezi, ni kwa muda kama miaka miwili. Sema amen. Namuomba Mungu. Namuomba Mungu. Lakini wapi? Nikiinuka hivi ninaona upinzani ni mkubwa sana. Ninamwomba Mungu. Ninamwomba Mungu. Nikiinuka hivi naona mambo bado yanichekee. Namwomba Mungu. Nikiinuka naona bado mambo yameninunia. Amen. Namwomba Mungu. Nikiinuka hivi mwisho Mungu akanitokea mwenyewe katika maono. Akaniambia, mwanangu utasubiri sana. Nikamwambia, Bwana vipi? Akaniambia sikia. Nikajikuta natazama. Ndio akaanza kunifundisha. Akaniambia hivi, sikia nikueleze. Nikamwambia ndio. Kila kinachotokea ndani ya maisha yako ni tukio. Nikasema ha. Akaanza kuniambia, unakumbuka jambo fulani? Nikamwambia ndio. Ukuniuliza lina maana gani kwangu? Ile ilikuwa ni lugha yangu. Nikamwambia ndio, ina maana gani? Akaniambia maana yake ni fulani. Nikaanza kuandika, na hatua hii ulionayo unajua maana yake ni nini? Ndio maana yake nini? Akamwambia maana yake fulani. Nikaanza kuandika. Na ukitaka kumuona Mungu, ukitaka kuniona mimi, unajua fanya ndio, fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Baada ya kujua maana ya matukio ndio nikaona solution. Kuna solution zingine huwezi kuziona mpaka ujue maana ya matukio. Mwambie jirani yako hivi, jirani, kuna solution zingine huwezi kuziona mpaka ujue maana kabisa. Utaombewa wewe, utaomba wewe, lakini hutaona kama Mungu amepanga solution yako ianzie kwenye maana kwanza. Hutaona, utajichosha kwa Mungu wewe. Kama Mungu amepanga solution zako zianzie ujue kwenye maana ya matukio yanayokukuta, afu ndio uone solution. Hutaona kwa sababu unataka uanzie kwenye solution wakati Mungu anataka uanzie kwenye maana. Mimi nimejifunza kuanzia pale Roho anaposema anza, ndio naanza. Na mimi nimejifunza kuishia pale Roho anaposema ishia, ndio naishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawe kwako kaishie pale Roho anapoishia kwa jina la Yesu. Unanielewa vizuri? Maana ya matukio, kila tukio linalokukuta ni maana. Umeelewa mzee wa kanisa? Hata siku ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni, ni maana hiyo, ni lugha. Siku umepata, siku umekosa, ni maana hiyo, ni lugha. Watu wamekuandama, ni sio laana, I mean ni lugha hiyo, ni maana. Mambo yako sio yamekuwaje jamani, hiyo ni maana. Hiyo ni lugha kabisa, unatakiwa ujue maana. Na ndio maana muda mwingine hatuingii kumwomba Mungu kwa sababu tuna mahitaji.
Nimejifunza pia kumwomba Mungu kwa matukio. Naleta tukio, unaomba Mungu kupitia matukio. Unaanza kumwelezea Mungu, neno lako lasema ombeni nanyi mtapewa. Nimekuja kupewa Mungu, kuna tukio hili limenikuta. Tukio hili hapa, naanza kumwelezea iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Namuelezea mwanzo mwisho. Alafu namwambia nataka nijue maana ya tukio hili. Lugha yake ni nini? Nataka nifahamu. Mungu anazungumza, maana yake ni fulani. Nikishajua maana yake solution ipo. Sasa solution pia zimefichwa kwenye maana. Kwa sababu kuna wakati Mungu hataki kukupa solution zinazoanzia nje ya maana. Kuna muda mwingine Mungu anataka akupe solution zinazoanzia ndani ya maana. Yaani lazima ujue maana ndio uanze kuona solution. Alafu kuna mpendwa ambaye anataka aone solution bila kutaka maana. Ni lugha gongana. Bwana asifiwe sana. Hebu mshike kichwa jirani yako. Hakikisha kichwa, mkono wako umeshika kichwa. Kuna kitu kinaitwa komwe. Hebu shika komwe. Amen. Komwe hilo. Shika komwe lake hilo. Mwambie hivi jirani, kuanzia leo matukio yanayokutokea hayakutokei kwa bahati mbaya. Hiyo ni lugha. Maana matukio ni lugha. Tafuta maana ya matukio yako kwa jina la Yesu. Amen. Ila mpendo ukimkuta kwenye mahitaji yake, baba baba nitendee nitendee. Wengine Mungu nimechoka mimi. Nimechoka kila siku mimi, kila siku mimi. Baba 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 nitendee. Yuko huku. Yaani shetani huko ndo kamwacha. Ila kuomba kwenye chanzo, shetani kamfunga. Chanzo. Unawezaje kuomba kwenye chanzo? Kuna mambo mawili. Kuomba kwenye chanzo ni kuirudia akili yako ambayo haipo imechukuliwa. Jambo la pili, kuomba kwenye chanzo ni kuhakikisha unajua maana ya matukio yako yote yanayokutokea. Kila tukio linalokutokea lina maana. Hiyo ni lugha ya Mungu. Heshimu matukio yanayokutokea. Heshimu matukio unayopitia na ujue maana yake. Amen, hiyo ni lugha ya Mungu. Kuna mtu sijawahi kusikia hata lugha ya Mungu. Mwingine anajua kusikia lugha ya Mungu labda nishike, mimi ndio Mungu aliye hai, nimekuja mbele zako. Mwanangu, nasikia una jambo fulani. Hii ni level nyingine. Kuna level inaitwa level ya kina Musa. Akiwepo Musa nitasema naye, ila wakiwepo hao wengine nitawapa maono na ndoto. Hiyo level ya sauti ni level ya kina Musa, hiyo ni level kubwa. Amen. Sasa kwenye hatua ya kwenda kwenye level kubwa, hiko ndio chakula cha kwanza nacho. Chakula kipi cha kwanza nacho? Heshimu matukio. Watoto wa Mungu hawaheshimu matukio. Kila tukio linalokukuta liheshimu. Uliza maana. Bwana asifiwe sana. Uliza maana. Unapouliza maana, Mungu anakupa maana yake. Mwanangu, maana yake ni hii. Muda mwingine kama hujui kuuliza maana, unaweza kumwambia Mungu, nimekuja mbele zako, nimekuletea tukio hili, unamuelezea. Ukishamuelezea Mungu, nimekuletea tukio hili, afu naambia Mungu, basi maana hiki kitu nitumie ndoto kunifafanulia. Amen. Unamwelezea Mungu, nimeleta tukio hili hapa, nataka nijue maana yake, lakini tumia ndoto kunitafsiria maana yake ni nini. Alafu atakupa ndoto, hiyo ndoto unakuja kumuona Masihi wa Mungu, alafu anakupa maana. Hapo unakuwa umepata maana matukio. Lakini kwa wale waliojaliwa, ukiwa unamwambia tu Mungu, Mungu kuna tukio hili hapa, Mungu unasikia sauti yake hapo hapo, maana ni level nyingine hiyo. Bwana asifiwe sana. Sisi tunaelewana vizuri. Malizia kitu hiki cha mwisho. Kitu cha mwisho kinaitwa lugha ya Mungu ni mafumbo ya rohoni. Kwa hiyo kuna lugha aina mbili. Lugha ya kwanza Mungu ambayo anaitumia kwa watakatifu wake ni lugha ya matukio. Heshimu matukio yako. Lugha ya pili ya Mungu inaitwa ni lugha ya mafumbo rohoni. Mungu alitagi kitu kilicho wazi. Hata kile kilicho wazi ujue kimefungwa. Heshimu mafumbo ya rohoni. Kikubwa kimetoka rohoni. Heshimu mafumbo ya nini? Ya rohoni. Tusome katika kitabu cha Wakorinto. Andika haraka haraka Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 10, Mpaka 11. Lakini Roho ametufunulia sisi kwa Roho. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Akumbe mafumbo ya Roho au mafumbo ya Mungu maana ni mafumbo yaliyofunuliwa kwa Roho. Ina maana sio mafumbo yaliyofunuliwa kwa mwili. Maana mwili hayajui au mwili haujui hayo mafumbo ya Roho. Maana hiyo ni roho na huo ni mwili. Mwili ina lugha yake, roho ina lugha yake. Sasa usitake kuchanganya lugha ya roho mwilini. Amen. Kwa kutumia mwili wako katika roho. Tumia roho katika mwili wako ndio utaweza kuelewa mafumbo ya roho. Bwana asifiwe sana. Akasema maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu yajuae ya mambo ya binadamu ila ni roho ya binadamu? Kumbe mambo ya binadamu inaweza, mambo ya binadamu yanajulikana kwa sababu kuna roho ya nani? Ya binadamu. Lakini anasema iliyo nini ndani yake. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayefahamu ila roho wa Mungu. Maana kuna kile lugha ambayo Mungu anaitumia. Amen. Hiyo lugha inaitwa ni mafumbo. Ili uweze kuweza kufahamu mafumbo, maana yake ni lazima utembee na roho wa Mungu. Muda mwingine mafumbo yake yanaweza kaleta kupitia ndoto, muda mwingine mafumbo yake yanaweza kaleta kupitia maono, lakini muda mwingine mafumbo yake yanaweza kuleta kupitia hata matukio, muda mwingine mafumbo yake yanaweza kuleta hata kupitia sauti, mtu akaongea na wewe, lakini usielewe tu ameongea na wewe. Amen. Chukua kile kitu, unamwambia Mungu, hivi kitu fumbo lake ni nini? Maana yake ni nini? Hiki ni kitu kilichofungwa. Tafsiri ya mafumbo ya rohoni maana yake kimefungwa, iko mwilini, ndio maana yake, ila kimefunuliwa rohoni. Amen. Tafsiri ya mafumbo ya rohoni ni kimefungwa mwilini, lakini kimefunguliwa wapi? Rohoni. Kilichofungwa mwilini kikafunguliwa rohoni hakiwezi kuonekana mwilini. Ila kilichofungwa mwilini kikafunguliwa rohoni kinaweza kikaonekana rohoni kupitia roho, na kinaweza kikaonekana mwilini kupitia roho. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa mafumbo ya Mungu. Amen. Muda mwingine unaweza ukasikia sauti ya Mungu inatamkwa juu yako. Ni mafumbo hayo. Iko hivyo, okay. Unaweza ukachukua kile kitu ambacho hata pia kama nimewahi kukutamkia kitu. Hayo ni mafumbo ya roho. Amen. Unaambia Mungu, ni jambo fulani na jambo fulani, Masihi wako amenitamkia, amenieleza, hii ni sauti yangu, ninataka nijue Mungu, kuna fumbo gani lingine hapa nisilolijua? Amen. Muda mwingine tunaongea kulingana na muda tu. Bwana iko hivi, Bwana iko hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu anaishia kwenye yale yale anayosikia, aendelee mbele. Amen. Kumbe utakuwa muda mwingine kile ambacho umekisikia uendelee nacho mbele. Unaweza vipi kukiendeleza mbele kisichoendelea? Unaweza kukiendeleza mbele kisichoendelea kupitia Roho. Maana hilo ni fumbo la Roho. Unamwambia Mungu kuna hili fumbo ambalo limetamkwa katika roho yangu, ninataka nijue. Na Mungu anakufunulia. Waweza kusimama. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nitaheshimu matukio yote yanayotokea ndani ya maisha yangu.
Nitaheshimu
Maana matukio ni sauti yako. Kila kinachonitokea ni sauti yako. Na kuanzia leo nitaheshimu matukio yangu na nitatafuta maana ya yote yanayonitokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, hebu ongea kama aliye hai, sema kuanzia leo, kuanzia leo mafumbo ya rohoni yakawe wazi kwangu. Roho Mungu ukanipe maana kwa jina la Yesu, na sauti ya Mungu ikae wazi kwa ajili yangu. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Mambo ya Mungu kwangu, mambo ya Mungu kwangu nitaendesha kirahisi kweli kweli, maana yupo Mungu anayerahisisha maisha yangu. Sema yupo Mungu anayerahisisha maisha yangu. Sema ee Mungu, rahisisha maisha yangu. Prayer, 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 prayer. Mwambie Mungu rahisisha maisha yangu, rahisisha maisha yangu. Rabo shapo rapozia ripo sheka rabo siaka.
Lankoranterenkontoderamosa reporabodese kantordesia harabodia makatorodai parabosakatorbodia hemagatorepokutezai adereboseketiridasaya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu wangu, rahisisha maisha yangu kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana, kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen.